Tumerejea hapa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Caesar ambaye kimsingi yuko tayari kwa ajili ya kuweza kutufundisha tena siku hii maalum ya Jumapili, ikiwa ni Jumapili katika mwezi wa pili. Jumapili ya ngapi Sam Sasali kwa hesabu yako?
Jumapili ya tatu kwa mwezi wa pili.
Safi.
Jumapili ijayo ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa pili.
Kwa mshahara utakuwa unaingia.
Kwa kweli wale wa mshahara,
Basi sawa.
maana mwezi wa kwanza na mwezi wa pili kidogo
Alhofu.
Dhoofu.
alhofu
Anyway, sawa. Basi hamna shida, tutaendelea kuwa na wewe, lakini nataka nikwambie jambo zingine zuri tu kwamba kama unataka kuwa karibu na mtumishi wa Mungu Pastor Caesar kwa ajili ya kwa maana ya kwamba kuweza kujua mahubiri yake, lakini pia kuweza kujua huduma yake ilipo, naomba nikuelekeze vizuri sana. Ukiwa unatokea Tazara, ukienda sehemu moja inafahamika njia panda ya Segerea, kwa wale ambao wanakwenda Pugu, unakwenda Gongo la Mboto, ukikata mkono wako wa kulia ni unakwenda kwenye reli ya Tazara. Umenifahamu vizuri? No, reli ni reli ya kati, reli ya Tazara, reli ya kati, asante.
reli ya kati.
Lakini kuna kituo kikubwa kinaitwa Stakishari. Ukiuliza huduma ya mtumishi wa Mungu, kanisa la mtumishi wa Mungu, mchungaji Pastor Caesar, my friend, kila askari anapajua. Mtu yeyote pale ukimuuliza anapajua. Ndipo ambako huduma inafanyika hapo. Lakini kwa sasa twende tukamsikilize Mzee wa Neema.
Yeah.
Ndio, karibu.
Asante.
Leo naona nywele umependeza, shati liko vizuri.
Ah,
Mpe dokta salamu zake. Mpe salamu zake.
unaelewa wewe mwenyewe unajua kwamba amejali, kwamba asubuhi ameamka kwa wakati, kavuruga kabati vya kutosha, anajali tu kwamba mzee awe sawa sawa.
Mimi naelewa. Mpe dokta salamu zake. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sina wasiwasi, yani sina shida, sina wasiwasi.
Sawa sawa.
Mabachela wanapataga sababu.
Umeona eh? Yani shida bachelor ni matatizo.
Mabachela
Unaamka wewe, unaoga wewe, nguo unatafuta wewe, yani ni shida.
Kwa hiyo pastor, wewe unataka kusema unamtania Jose huyu?
umri wake unamruhusu.
Umri unamruhusu, kwa hiyo inatakiwa tu achukue.
Yaani una mpango wa kumtania Jose kwamba hata fulana yake hajapiga pasi au?
Yani unajua wanakurupukaga tu.
Maisha yetu na hivyo.
Natoka kwenda kutoka kwa anaivalia nje unajua.
Unavaa iliyopo jirani.
Jose mwana hapa. Okay.
Lakini mimi na uhakika wa mambo.
Ndio.
Nikitoka huko nakuta vimeshatundikwa hapa.
Vimewekwa fresh.
Vimenyoshwa safi. Basi mimi napiga tu kama hivi.
Hatari sana wewe. Unapiga afu unaondoka.
Naondoka tu. Naangalia funguo ya gari yangu.
Umebarikiwa sana. Hapo ndo nimemaliza kabisa. Angalia fungua nini?
Ya gari yangu.
Umebarikiwa sana.
Basi.
Umebarikiwa sana. Karibu pastor.
Mungu ni mwema sana.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio.
Nashukuru kwa ajili ya mpenzi wangu huyu Dr.
Ndio.
Elizabeth kunijali sana, kuniweka sawa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru kwa ajili ya usalama na tu na hali ya hewa nzuri tulionayo. Watanzania tunaishi vizuri, Mungu ni mwema.
Kabisa.
Pia Clouds TV na timu nzima ya Chomoza kwa kuweza kuamka sasa hivi na kufika na tuko live kama hivi.
Ndio. Yes. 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 Kabisa.
Najua walikuwa na shughuli nyingine nzito huko nyuma usiku mzima.
Yesu balaheri.
Lakini sasa hivi tumeamka, basi namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Kabisa, kabisa.
Leo bado tunaendelea tu yale yale.
Sawa.
Ila sijajua hapa nilivyokaa ninaongea na watu wazima au wafu.
Hapa tuko wazima sisi.
Hilo nalo nitaka kujua pia.
Sisi tuko sisi wazima.
Watu wanaoishi milele.
Sisi wazima, sisi wazima.
Lakini mnaoishi milele temporary au mnaishi milele kabisa kabisa?
Permanently. Sisema hatufi.
Si ndio nataka niwe na uhakika, maana nisije nikawa naongea. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani unaweza kuwa na mtu uko naye kabisa, unatembea naye kabisa, na wakati mwingine unalala naye kabisa, lakini wewe ni mzima, yeye amekufa kabisa kabisa. Ushawahi kusikia kile kitu nishawahi kusema wakati fulani, lakini leo nitakisema tena, siku nyingine tutakiweka vizuri kwa mbele. Anasema moja anyakuli, moja atwaliwa, moja abaki. Unajua? Anaongea habari ya uzima na mauti. Sasa anasema wakilisikia neno wakaliamini tu, wanahamishwa kutoka mautini wanaingia uzimani. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtu ukadhani kwamba yuko uzimani kama wewe ulivyo uzima, kumbe yeye yuko mautini, wewe uko uzimani. Vitu vitu. Ndio maana nimeuliza niwe na uhakika na hii platform ya leo ninayoongea. Naongea na watu ambao wako uzimani au wako mautini.
Amini kwa uzima.
Na mimi niko uzimani, siwezi kuwa mautini.
Wewe uko uzimani. Na una mpango wa siku moja kupoteza uzima afu baadaye ukaja tena.
Unaweza kupoteza hivyo?
Ndio maana nauliza.
Upotei.
Ni wa milele.
Una milele.
Yeah, no,
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Sawa. Yesu ni wangu
Wa uzima wa
Zamani hiyo.
uzima wa milele, wa uzima wa milele,
milele, wa uzima wa
Milele.
wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele.
wa milele, wa milele.
Kama kina mama hawajashika makuti hivi, basi wameshika matawi ya miti. Wanyakyusa sasa hapo mimi nawaona. Kwenye vigelegele naona Wanyakyusa.
Uzima wa milele. Lakini wakimaliza tu hapo tayari wanaanza. Lakini tukumbuke jamani, kila mmoja ataonja mauti.
Kweli.
Kweli.
Kila nafsi.
Kila nafsi.
Sasa mbona tunachanganyana? Mara umesema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, afu huyo Yesu wako wa uzima wa milele uko naye, afu ghafla kila mmoja ataonja mauti. Hii biashara ya utapeli utapeli mpaka lini jamani? Hizi taarifa za uzushi. Unajua inatakiwa mahala fulani TCRA walisema ukitangaza taarifa ambazo ni za kizushi unatakiwa ushtakiwe kwa ile kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu umetoa taarifa za kizushi. Aidha kwenye mic au kwenye radio au kwenye TV. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atazungumza habari ya kwamba Yesu ni wa uzima wa milele, afu mwingine akaja akazungumza habari ya kwamba itabidi uonje mauti ufe, huyu mtu anaongea habari ya kizushi, anatakiwa ashtakiwe.
Sasa hizo ushahidi
Ushahidi wa kwamba
wakitokea watu 20 wakasema kwamba kweli kila nafsi itaonja mauti, mashahidi tatizo kama ni tatizo la sheria bwana, ushahidi tu.
Mashahidi mahakamani
sasa tunamshahidia, tunamshuhudia Yesu. Yaani unajua iko hivi, Sam, ikiwa na wewe mimi nikaandika waraka wa usia. Nikaandika ule waraka wa usia mimi tu peke yangu nikaandika waraka wa usia A B C D, mimi kitu changu kiko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nikamaliza. Hapo nikafunga ule waraka wa usia nikaupeleka mahala, nikauweka sawa. Nikija nikiondoka, ukaja ukachukuliwa ule waraka wa sheria, waraka wa usia ukasomwa, nilichoandika mimi peke yangu nilichokiandika mimi. Alafu wakaja watu wengine 500 wakakanusha kwamba kile sijaandika mimi. Hawatabatilisha kile nilichoandika kwa ushahidi wao, hata kama ni sheria. Si kama umenielewa. Kwa hiyo utakaponiambia kwamba mashahidi watakuja watathibitisha mashahidi 10 kwamba tutakufa, hawataweza kubatilisha ushahidi wa Yesu aliyousema, aliandika. Kwani
Na TCRA hawezi kumfungia Yesu, atamfungia Yesu.
umeona? Ndio ninachokisema.
watamfungia nini?
Hawezi kumfungia Yesu.
Watamfungia leseni.
Aliyesema ndio atafungiwa.
Okay, sawa.
Okay, kwa hiyo tunachozungumza ni hicho. Okay. Tuanzie tu hapo. Kuna hali tu ya kutokuamini, bado tuko kwenye msingi.
Kwenye msingi
Ni msingi tu, hata leo tutaongea msingi tu.
unaitwa msingi kivuruge.
Uniambia jamaa yako kaniambia amechanganyikiwa juzi.
Kweli huu msingi kivuruge.
Na bado atachanganyikiwa sana. Kwa sababu huko Wayahudi walichanganyikiwa kweli kweli, usifanye mchezo.
Na mimi pastor, sio kwa kuchanganya. Mimi naomba, okay, mimi kwangu naichukua kama discussion. Mimi nitakuchallenge. Yaani mimi umeacha nibaki kukuchallenge. Samu utabaki kwa nini?
Mimi na panapobidi
Tuendelee pastor.
kusikiliza nitasikiliza.
Okay.
Sawa.
Nisikie, tunarudi tu kule kule tuliposoma soma tu. Juzi tulisoma ile Yohana 5, anazungumza habari saa inakuja, wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, watatoka makaburini. Alafu nikasema unajua kwenye hii Bible kuna watu walitoka makaburini. Tukaenda kusoma kwenye Mathayo.
Pastor, hebu waambie hao wanaokubipu wakuache kwanza kwenye simu yako. Waache kwanza, waambie huko hewani.
Yeah.
Waambie tu wako hewani, wawe wastaarabu tu.
Aha. Sawa, wamesikia. Kwa hiyo tukasema wafu watasikia sauti, watatoka makaburini. Alafu wengi wakisomaga hii wanasema wafu wa kiroho wa kiroho. Sijui kwa hiyo wafu wa kiroho mimi sijajua vizuri wakoje, ila wafu wa kiroho watasikia afu watatoka makaburini. Sasa sijajua kumbe kuna makaburi ya kiroho pia. Lakini tumesoma juzi azungumzi habari ya makaburi ya kiroho. Anazungumza makaburi kabisa. Kaburi kabisa ambalo hilo hivyo. Na akasema kwamba mapazia likapasuka, makaburi yakafunuka na miili mingi. Leo wakati nakuja natoka kule kwangu Konga, anayesegerea nakuja huku, nikawa limenijia hilo neno miili mingi. Hivi miili mingi ni mingapi? Umeshafikiria?
Inaanzia miwili.
Inaanzia miwili. Alafu aina yani mingi manake kwa vile hajataja figa inaweza kuwa hata milioni, inaweza kuwa laki, inaweza kuwa 20,000, inaweza kuwa mikumi, mingi.
Yeah, of course.
Sawa, miili mingi ya watakatifu ikatoka. Kwa hiyo tukawa kabisa na ushahidi. Maana sasa Samu hapa ameshaanza kuongea mambo ya ushahidi. Tukawa kabisa na ushahidi wa kimaandiko kwamba kuna siku fulani hii dunia paliwahi kutokea ufufuo wa watu kutoka makaburini kabisa kabisa, wakafufuka. Tena hakufufuka mmoja kama vile alivyofufuliwa Lazaro. Maana wanafikiria Lazaro alifufuliwa mmoja, hakuwa mmoja, mingi, maana yake wengi wengi wengi. Wewe taja idadi yako utakayoitaka wewe, wanaweza kuwa hao wengi, na walifufuka na wakaonekana mjini na wakatembea mjini huko, wanaenda huko kabisa kabisa, ufufuo kabisa, sio wa kiroho, sio wa kiroho, wa hivi kabisa, na wanatembea mtaani na wanaona, wanasema huyu ni Jimmy, huyu ni Yohana, huyu ni Musa, huyu ni Elia, huyu ni Yakobo, sijui nani, hao majina hayo unayejua wewe. Sawa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya KUISHI MILELE, tunazungumza habari ya kuishi, sio kiroho, kuishi. Sio kiroho, kuishi. Kwa sababu utajiuliza swali moja rahisi sana. Kama ni kweli, hapa natengeneza yani nazungumza haya maneno yote ili kutengeneza msingi kwa wao kusikia hizi logic ninazoziongea. Kama ni kweli yale maneno tuliyosoma kwenye Mathayo 27, kweli miili ya watakatifu mingi ikafufuka, ikatoka makaburini na watu wakawaona, wengine walisalimiana nao, unawezekana hata wengine walipiga wakawaambia habari za huko na nini na vitu kama hivyo. Kama ni kweli, leo hao watu wako wapi? Ina maana somewhere walikufa tena.
Mm.
Nani Sam?
No, of course.
Somewhere walikufa tena.
Mm.
Hatuna ripoti inayosema kwamba somewhere walikufa tena. Hawakufa tena, lakini maanake kama hawakufa tena, maanake wako somewhere. Lakini wakoje? Wako somewhere. Wakoje? Je, walirudi tena makaburini? Hapana. Wapo somewhere. Walidisappear. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 1 nafikiri, wakati Yesu anachukuliwa kuingia mbinguni, mimi sisemage anapaa kutoka mbinguni.
Mm.
Anasema anachukuliwa kuingia mbinguni. Kwa sababu Bible inasema wingu likampokea. Wengi wanachukulia kuna picha fulani waga inaonyeshaga movie inaonyesha Yesu anapaa kwenda mbinguni. Bible haijawahi kusema kwamba Yesu alipaa kwenda mbinguni. Bible inasema wingu likampokea kutoka machoni pao.
Wingu lilishuka.
Wingu lilikuwepo pale, limeshuka. Ukisoma utasoma muda.
Masa alipalizwa.
Bible kupalizwa ni kitu kingine, ni hadithi nyingine mtu anaongelea kwa sababu yeye hiyo concept aliyokuwa nayo. Lakini ile kitu kilivyokuwa kinatokea, ukisoma Matendo ya Mitume 1 pale, anasema hivi kwamba akapokelewa na wingu kutoka machoni pao. Hakupaa, anasema akapokelewa na wingu kutoka machoni pao. Na alipopokelewa na wingu kutoka machoni pao, kisha wakaonekana watu wawili wamesimama, wamevaa nguo nyeupe. Wanawaambia, enyi nyinyi watu wa Galilaya, mnashangaa nini? Umesikia? Hawa walikuwa nao kina nani? Wengi wanakimbilia wanasema malaika. Biblia haikusema malaika wawili walitokea, inasema watu wawili. Ni kina nani? Walikuwa wapi? Na wamesimama, yani walitokea ghafla, alafu walivyoongea nao, walipomaliza wakapotea ghafla pale pale. Walipotelea wapi? Fikiria tu kama mwanafunzi, kwa sababu sisi Kristo ametuweka tuwe wanafunzi. Tujifunze haya mambo tupate kuyaelewa. Walipotelea wapi? Walitokea kutokea wapi? Walipotelea kwenda wapi? Kuna mahali fulani tunasoma wanasema kwenye Mathayo 17, nasema nini transfiguration sijui vitu gani, wanajua wao wana theolojia wanaitaga hicho kitu. Yesu yuko pale, ghafla akatokea Musa na Elia. Hivi ulishawahi kukaa ukafikiria walitokea wapi?
Mm.
Ilikuwa real kweli ni Musa na Elia? Au ilikuwa ni story ya Yesu anatuzuga mazingaombwe? Kama ni kweli walitokea wapi? Walitokea wapi? Wametokea kwenye wingu, wameingia kwenye wingu. Wapi huko kwenye wingu, wakaingia kwenye, wametoka kwenye wingu wapi, wameingia kwenye wingu wapi? Hilo wingu liko wapi? Na hao watu yani wanaishije huko? Hilo ni kitu kingine ambacho huko mbele tutaenda tutakuwa tunakiongea. Lakini nakiongea tu kutengeneza tu msingi. Leo nataka nisome tu scripture chache ambazo wao Wayahudi nao walikuwa wana doubt nazo. Tunarudia kule kule kwenye Yohana 6. Anasema hivi, amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele, mimi ndimi chakula. Sikiliza anachosema. Mimi ndimi chakula cha uzima.
Baba zenu, sikiliza sasa hii sentensi. Hii sentensi kii sana. Anasema baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Baba zenu, anazungumzia wana wa Israeli, baba zao waliila mana jangwani kwa sababu ni chakula kilichotoka mbinguni. Wana idea kwamba mtu akila chakula kutoka mbinguni ataishi milele. Wengine anawaambia kwamba baba zenu walila mana jangwani wakafa. Anapozungumza habari wakafa, walikufa kabisa hivi kawaida, wakazikwa wakaenda. Lakini anaendelea mbele, anasema hivi, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Anapozungumza kwamba mtu akile wala asife, anamaanisha asife kabisa,
Physically.
physically. Aongei hadithi, na ni maneno yake. Na haya maneno unapoyasikia inabidi urifaa. Yesu wakati anaongea na Martha anamwambia, je, unasadiki haya? Kwa sababu ni maneno ambayo hayaeleweki eleweki. Ni maneno ambayo inatakiwa umwambie mtoto mdogo kwamba mwendo kasi zote ni za kwako. Jimmy, mwanao yule Janeli, ukienda ukisimama naye pale Ubungo ukamwambia mwendo kasi hizo zote mwanangu ni zangu, vipi hapo?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Anakubali, akatae.
Atakataa hata kimoja? Akatai hata kidogo. Kwa nini akatai?
Ananiamini babake.
Anakuamini wewe na hana shaka na wewe, anajua kila unachokisema ndio.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Ndio maana Yesu alikuja mahala fulani akasema watoto wadogo walipokuja akamwambia waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Mm.
Mara nyingi tunaisoma hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ndivyo tunavyoisema siku zote kwamba watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wa kwao, watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Lakini in fact scripture inasema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana watu wa jinsi kama hiyo. You get the thing? Watu wa jinsi kama hiyo ufalme wa Mungu ni wao. Yaani watu wanaowaza kama watoto wadogo, watu wanaoweza kupokea vitu kama watoto wadogo, hawana mambo ya kuuliza uliza. Yaani Yesu anachokisema wao wanakipokea kama mtoto mdogo. Ufalme wa Mungu ni wao. Sasa leo watu wanaokosa uzima kwa sababu wana reason vitu, hawataki kukaa kwenye watoto wadogo, wanataka wakae kama watu wazima. Wanauliza, sasa itakuwaje? Wataishije? Watafanya nini? Yaani maneno mengi ambayo Wayahudi walikuwa wanauliza. Kwa hiyo anapozungumza kwamba mstari huu anasema hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Wewe unatakiwa upokee kama mtoto mdogo, brother, sister. Unatakiwa upokee kama mtoto mdogo kwamba baba amesema hivi, ni kila hichi chakula wala nisife kabisa. Pokea hivyo afu imeisha. Alafu nitaishije? I don't really care. Niko kama vile mtoto mdogo alivyoambiwa mwendo kasi zote ni za baba yangu. Zikoje? I don't care. Baba amesema, imeisha. Imeisha hivyo. Anaendelea mbele anasema hivi, mimi ndimi chakula. Sasa anasema yeye sasa, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Sio kitakachoshuka, kilichoshuka kutoka mbinguni. Mimi ndicho hicho chakula. Ukinila mimi hakika hutakufa kabisa. Anaendelea mbele anasema hivi, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. You get the point? Anaendelea mbele anasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Unasikia? Yaani wao wanawaza sasa kwa vile wameambiwa mwili tayari hawataki kuamini habari fulani kwamba hapa kuna kitu anakiongea kama baba, kama Mungu, kama nini, tatuamini tu ameshakisema hivyo na tuchukulie. Wanaanza kureason kama watu wazima, kama vile Janeli ambavyo angemwambia baba yake, baba, hivi unawezaje kuwa na magari hayo yote wakati mimi najua kabisa wewe hata hela huna?
Mm.
Kwani kwenye akaunti una shilingi ngapi? Janeli ilitakiwa aulize hayo.
Mm.
Lakini Janeli hatauliza. Atasema tu ni kweli baba yangu. Na wakienda shule ikitokea mwendo kasi ikapita yuko na watoto wenzie, yani utakuwa ni ugomvi ikitokea mtoto mwingine akasema zile gari ni za kwao.
Mhm.
Atakachosema baba yangu, msinitanie, baba yangu ameniambia hizi ni za kwetu.
Mm.
Acheni mchezo.
Mm.
Mimi wakati ule na niliwahi kusema hichi, nasema siku nyingine.
Mm.
Wakati ule tunakaa hapa Survey.
Mhm.
Unajua mimi almost nimezaliwa hapo Survey, chuo kikuu kwanza.
Mhm.
Alafu baadaye tumekuja kuishi hapa Survey. Sasa wakati tunaishi hapo Survey, Mlimani City haipo wala nini, iko hivyo.
Tulikuwa tunatoka tunaenda kukaa pale maeneo ya Mlimani City, tunakaa tunasubiri magari. Magari wakati ule ni ya kuhesabu.
Mm.
Ni ya kuhesabu kabisa. Kwa hiyo tunawahi magari.
Mm.
Na tukiwahi, la kwangu huyo, la kwangu hilo.
Mm. Mm.
Tukiondoka tunaondoka na idadi ya magari kila mtu aliyokuwa nayo. Na hatuna shaka kwenye hilo kwamba yale magari ni ya kwetu, na hatuna shaka. Na tukifika nyumbani tunamwambia hata baba kwamba mimi nina magari 5. Fulani nilikuwa naye, yeye ana magari 6.
Mm.
Hatuna shaka. Kwa nini? Kwa zile akili tulizokuwa nazo za kama watoto wadogo ambao Yesu anasema watu wa jinsi kama hiyo ufalme wa Mungu ni wao. Kwa sababu mambo ya ufalme wa Mungu ni ya kipumbavu. Wenye Wakorintho walisema, anaambia unajua mambo ya Mungu ni ya kijinga. Wayahudi wa Yunani wanapenda hekima, sio kina nani wanapenda, lakini haya mambo ya Mungu haya ni ya kijinga. Wanayapokea watu ambao wana akili za kijinga jinga. Ukishakuwa na akili timamu nzuri kabisa huwezi kupokea mambo ya Mungu. Kwa sababu utaleta zile akili za kureason. Za kureason, na mambo ya Mungu ni ya imani. Vitu vya imani huwezi kuvireason. Haviji kwenye reasoning capacity hizo mlizokuwa nazo. Ziko katika reasoning capacity ya kuamini tu kwamba mimi yani capacity yangu ni kuamini tu chochote nitakachoambiwa humu ndicho hicho. Kwa hiyo Wayahudi wakawa wanadoubt hivyo. Lakini hawakuishia hapo. Wayahudi kuna mahala walidoubt tena kwenye Yohana 8. Sikiliza Yohana 8 mstari wa nianze kusoma kwenye mstari wa 48. Anasema hivi: Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Nasikia Wayahudi wanachosema. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, nanyi mwanivunjia heshima yangu. Mstari wa 50. Wala mimi sikiliza. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Mstari wa 51. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Hebu sikiliza haya maneno. Kuna mtu mmoja hapa ameshika neno la Kristo. Kuna taarifa nataka kumpa. Hutaonja mauti milele. Do you believe this? Unaamini hicho kitu kwamba hutaonja mauti milele? Samu, unaamini? Unaamini haya maneno ya huyu, si nimuite jina gani Yesu? Muite hivyo hivyo Yesu. Mengine yanaweza yakawa yanawatisha watu. Nimwite, unaamini haya maneno ya huyu Yesu kwamba eti mtu akiliamini neno lake hataonja mauti milele? Yaani maana yake ni kwamba hatatokea siku moja atakufa siku moja. Kama haya maneno ni kweli, basi tuyaamini hivyo ilivyo. Lakini kama ni yazushi, tuache mambo ya kumwamini Yesu. Tuache mambo ya kwenda kanisani. Leo ni Jumapili, watu wamejaa makanisani, utasikia wanaenda kumwamini. Unamwamini Yesu amefanya nini? Unamwamini Yesu amefanya nini? I'm talking to you. Unamwamini Yesu amekufanyia nini kwenye maisha yako wakati unaamini siku moja utakufa? Acha bwana. Kama unamwamini Yesu, amini tu kwamba Yesu amesema mimi nitaishi milele, imeisha hivyo, nitaishi milele na sitakaa nife siku moja, basi imeisha.
Mimi na swali kwako Pastor. Unaamini wewe hutakufa?
Sitakufa. Kwa nini nife? Kwa sababu Yesu amesema mimi sitakufa.
Sawa, jambo zuri sana hilo. Wewe unaamini hutakufa, lakini sisi wa Kristo tunaamini tutakufa. Nataka nikuulize swali la kawaida tu.
Hebu rudia hiyo sentence Yesu.
La kawaida.
Mpaka nimeogopa.
Sisi Wakristo tunaamini tutakufa kwa mujibu wa Bible.
Sisi wa Kristo.
Wewe unasema
No, hiyo sio kwa mujibu wa Ukristo.
kwa mujibu wa, okay.
Ngoja nikwambie. Ukristo na Bible ni vitu viwili tofauti.
Sawa, jambo zuri hilo. Kwa mujibu wa nini? Wa Kristo.
Wajibu wa Ukristo. Wajibu wa Ukristo utakufa, lakini kwa mujibu wa Bible utaishi milele.
Na swali. Si mfano, lakini huu ni mfano. Ikatokea labda kidogo tu labda Vanessa bahati mbaya akagongwa papo akafa, utasemaje?
Ndio hicho ninachosema, hizo ni level zingine, twende tu pole pole tujifunze.
Ah, kumbe kuna hii ni level ya kwanza.
Hii ni level ya foundation. Mimi najenga foundation kwamba wewe uamini kwamba utaishi.
Ah.
Alafu utaishije, hiyo ni level nyingine.
Maana mimi nilikuwa nimepata wasiwasi hapa kwamba labda mimi mfano hapa natangaza sasa hivi nikatoka hapa nikafa, afu naambia naishi milele.
Ndio Wayahudi walipokuwa wanakwama. Kuna mtu
Mimi kwangu ni kama unanichanganya.
mmoja anaitwa Prophet Kobus. Kuna mtu mmoja anaitwa Prophet Kobus. Alikuwa ni South Africa yule prophet. Alikuwa ni mwalimu wa ajabu sana. Alikuwa anafundisha vitu might things. Alikuwa anazungumza kitu hichi. Alikuwa anazungumza kitu hichi. Lakini kuna mahala akafika akakwama. Kuna mahala akafika akakwama. Na Mungu alinituma niende kwake South Africa nimwambie.
Kwamba umekwama hapa. Hichi kitu unachokifunua ndicho dunia wanachokisubiri. Prophet, kama kuna mtu mmoja hapa anamjua Prophet Kobus, South Africa. Nikaenda nikamwambia kuna kitu hapa Mungu anakisema. Wewe unachofundisha ni kitu sahihi kabisa, lakini umekwama hapa. Hichi unatakiwa ukiseme hivi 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 na hivi. Lakini ukisikiseme hivyo unavyokisema, kuna siku zinakuja kitakubackfire. Hakunielewa kabisa. Na kitu kikaja kweli kika backfire kwake. Na kabla ya kutokea hiyo backfire, wakati nimerudi Mungu akaniambia akukusikiliza kina backfire. Hakukusikiliza kina backfire. Na kikatokea, akafa. Leo hii hawawezi kuzungumza hicho. Nikaenda tena nikaongea na mtoto wake, nikamwambia hichi. Nikamwambia your father nimeongea naye hichi. Hakukisikiliza. Na wewe kama unataka kuendelea na hii message, this is the message. Ukiiongea hii iko hivi italeta ukweli, lakini hapo unaongea half truth. Hakunielewa na yeye, mimi sijui anavyoendelea, I don't care, sijafuatilia tena. Lakini ninachosema ni kwamba tusikilize hii foundation, huu msingi, tuujenge huu msingi, tuweke hii imani. Alafu huko mbele tuje tuone inakuwaje. Ndio hichi kitu ambacho anakisema, mimi tumalizie hapa kabla muda hujatuishia. Anasema mstari wa 51, basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa, na mstari wa ngapi nisome? Mstari wa 50. Wala mimi siutafuti, no, 51.
52 unaenda kusoma sasa.
Okay, 52. Basi Wayahudi wakasema tumeng'amua ya kuwa una pepo. Sikiliza neno linalofuata hapo mbele. Ibrahimu, sikiliza. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe hu mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye naye amekufa. Unasikia hayo maneno? Ndio hivyo vitu unavyoviuliza wewe. Lakini Yesu aliendelea kusema utaishi milele. Usizungumze habari, ukiendelea huko mbele anazungumza habari ya Ibrahimu, anasema Ibrahimu kabla hajakuwepo mimi nalikuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawaza sana kuhusu mwili huu, lakini hatuwazi sana alichokisema yeye. Kwa sababu anasema hivi kwenye sita Yohana anasema haya maneno mstari wa 62, mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima. Unasikia? Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niyawaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo tunauangalia sana huu mwili, tunauona huu mwili uko juu zaidi kuliko haya maneno ambayo ndio roho, ambayo ndio inatia uzima. Tunasahau Wakorinto wa kwanza 15:51 anasema damu na nyama haviwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini sisi tunachotaka damu na nyama hii irithi ufalme wa mbinguni. Haiwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Damu na nyama haviwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini sasa ni kipi kinarithi ufalme wa mbinguni? Ndio twende kwenye level za kujifunza pole pole, tuone hivi vitu vimekaaje.
Okay. Mimi nimekuelewa sana Pastor.
Umeshanielewa?
Bado nahitaji kuelewa kwa sababu wiki iliyopita nilileta contradiction kubwa sana. Kila mtu messages zikawa ni nyingi, na kwa sababu tunaendelea kujifunza, nibaki kusema kwamba acha niendelee kukusikiliza. Lakini kwa wajibu unavyosema, kwa wajibu wa Wakristo. Unaelezea neno kwa wajibu wa Wakristo.
Hiyo ni kwa wajibu wa Kristo, sio scripture.
So kwa wewe unasema so scripture. So scripture, lakini kwa wajibu wa Wakristo ambao wao nao wanasoma kupitia kwenye scripture wanapata concept hiyo.
Sio scripture. Kwamba lazima wafe.
Lazima wafe. Na mimi naamini, mimi ukiniambia mimi naamini, mimi naamini nitakufa tu. Mimi binafsi naamini nitakufa. Lakini kwa sababu tunaendelea kujifunza, naomba nikubali niendelee kufanyaje?
Kujifunza.
Kujifunza. Baada ya kusema hayo, mimi nataka niseme kwamba Sam, labda nirudi kwa Sam. Unaona una lipi la kusema?
Nasubiri tunakoelekea. Maswali yangu ya kwenye msingi hayapo.
Uji hayapo.
Kwenye msingi pale linalojengwa tutakayokuja kulisikia.
Unasubiri tunakoelekea.
Kwa sababu maswali yangu mengi yatajengeka kule tunakokwenda, ndio kuna maswali mengi sana.
Kuliko hapa ambako mimi naanza kuuliza sasa hivi.
Kwa sababu kila unaposema sema ndo tunakokwenda, kwa sababu huko tunakokwenda tufike kwanza.
Okay.
Tunapoambia somo limeisha, topic inaita syllabus ikiisha ndio kuko na pepa. Hatupigi pepa katikati ya syllabus.
Sam bwana.
Unaelewa? Kwa hiyo nasubiri tu kwamba wale tunapokuwa tumetoka.
Lakini unajua wakati topic ikianza kuna vipande afu unapiga test.
Katistika sida.
Sasa test ya kwanza kabisa ni hii. Je, unaamini maneno ya Yesu kusema kwamba mtu anaweza kuishi milele? Test ya kwanza, jibu lako ndio au hapana?
Hiyo ndio test.
Na max yake ni 100.
Nimeuliza test hapa, wewe nyinyi hapa. Je, unaamini Yesu aliposema kwamba utaishi milele bila kufa? Jibu ndio au hapana. Max zake ni 100. Wewe unajibuje?
Mimi nikishaandika ndo nitakupa, utaenda kusoma.
Si testi, tuko kwenye testi. Mimi nasahisha hapa testi. Wewe unaamini Yesu aliposema kwamba hakika ukilishika neno lake hautaonja mauti milele? Jibu ni ndio au hapana. Testi na max zake ni 100. Wewe jibu lako ni ndio, 100 umepata, umefaulu.
Ndio.
Tunaenda kwenye kipengele cha pili. Wewe na wewe umefaulu.
Mimi ndio, na mimi ndio.
Basi testi nzuri. Tutaenda kwenye kipengele kingine huko mbele.
Ndio maana sasa hivi kwenye mfano ulikuwa umetoa ule wa mwendokasi yote magari yangu. Alafu kiukweli mwendokasi sio ya kwako. Mtoto wangu nikamfundisha, nikamwambia mwendokasi sio ya kwangu.
Yeah.
Mwendokasi ni ya serikali. Mimi na gari moja tu ile hapo uliona hapo. Wakipelekwa shuleni wakaambiwa mwendokasi ni ya nani, mtoto wako akasema mwendokasi yote ya baba.
Yeah.
Afu mtoto wangu akauliza mwendokasi ya nani? Mwendokasi yote ya serikali. Ila yule moja tu la nyumbani alikuja kuchukua gari ndo la baba. Kati ya hao wawili mjinga ni upi? Yule anayeamini mwendokasi ni za babake zote, au yule ambaye babake amemfundisha tangia akiwa mtoto uwezo wa kupambanua mema na mabaya?
As far as ujinga is concerned, hakuna mjinga kati ya wote wawili kwa sababu wote wameamini baba zao. Kwa hiyo hapa sisi sasa hivi mimi nitakachoamini, na wewe unaweza kuniuliza swali hilo, kati ya mimi na Yesu nani mjinga? Kwa hiyo mimi sio mjinga kwa sababu nimemwamini Yesu, ila Yesu atakuwa mjinga kwa sababu ameniambia kitu cha uongo. Ndio hicho tu.
Kwa mtakuwa wajinga wawili.
Na tuamini kama na huwa na tuamini kama na tuamini kama Yesu alikuwa mjinga.
Hatuwi mjinga wawili. Mimi nimeamini alichoniambia Yesu.
Tunaamini Yesu.
Aha, kama Yesu hajawa mjinga then jifunze alichosema. Basi.
Baada ya kusema haya, tunakushukuru kwa kutazama Chomoza Clouds TV. Pastor Caesar anapatikana kwenye social media, umekuwa ukiona namba zake zikipita hapo, lakini pia umekuwa umeona akaunti zake. Mfuatilie, nenda ka subscribe kwenye Saa ya Neema pale uweze kujifunza vizuri, lakini pia kuna namba ya WhatsApp pia unaweza ukaenda ukamuuliza mawili matatu na hata kujibu. Lakini kumbuka sasa hivi anapokuwa anatoka hapa anaelekea kwenye ibada yake maeneo ya Stakishari, njia panda ya Segerea. Sio Segerea ile ambayo unaijua wewe kule gerezani, hapana, ni hii barabara ya airport kuelekea Gongo la Mboto. Ukifika sehemu kutoka airport kuna majumba sita, no, kuna posta majumba sita, afu ndio njia panda ya Segerea, ndiko ambako anaelekea kwa sasa. Asante sana kwa kuweza kujifunza kwake. Bado tunaendelea kujifunza na najua wewe ulipo una maswali mengi utayatuma kwetu sisi. Mimi bado naendelea kujifunza. Sam bado anaendelea kujifunza. Sam anasema pale itakapomalizika ndipo atakapokuja kuuliza maswali. Kwa sasa twende tukapate wimbo kutoka kwa Edison Mwasabwite, alafu tutakwenda kuona mixing kutoka kwa DJ. Hivi anaitwa nani tena? DJ Devi. Yes, DJ Devi.
DJ Devi.
DJ Devi. Safi. Kwa sasa tuone wimbo kutoka kwake Edison Mwasabwite.
Alafu baadaye limeni hapa.
Baadaye baadaye tunaingia kwenye limeni hapa.
Basi sawa.
Haya.